Amina yenye afya. Soma baba.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Sawa. Teremka. Teremka.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake.
Moja, uyapokee tafadhali. Everybody look to me please. Kila mmoja naomba nitazame. Hello? Jamani, najua nasema Kiingereza kwa sababu sikujua Kiingereza, lakini Mungu akanifungua. Ya? Nilipokuwa pale Nairobi pamoja na Mwalimu Morris Serulo, na nilikuwa nimepeleka behewa tatu kwa ajili ya kongamano la Nairobi. Sasa akasema hivi, kama hujui Kiingereza sitaki mtu akae pembeni mwangu kwamba atanitafsiria, atanipunguzia moto. Na mimi nilikuwa nimekwenda na daktari na tuko pamoja na yeye. Namwambia bwana nitafsirie. Wakati ule Kiingereza changu kiko mbali kidogo, maneno madogo madogo tu. Anaporomoa mwanangu, alafu namwambia nitafsirie. Daktari mwenyewe amesomea mambo ya mwanadamu, hanitafsirii. Nikasema aha. Na Yesu alikasirika mbinguni kuona shetani amevuruga nchi, halafu akaja duniani akakomboa. Na mimi nakasirika, naenda kusoma kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. That's why now I can explain. Ndio maana leo ninaweza nikajieleza. Hello? Tuseme amina. Haleluya. Wapendwa wana wa Mungu, bado ninafikiria kwamba ni Rusogi ninayetembea kwa miguu yangu na ninatembea. Sasa nimetabua. Kwa Yesu kuna raha. Kama ni kuparalyze, niliparalyze, lakini Yesu baada ya kuangukia kichogo, nguvu zikapotea. Siinuki. Hello? Kolosai 3:16 nani? Neno la Kristo mjimwema Betheli na likae kwa wingi ndani yenu. Ayubu anasema maneno haya. Kwa nini Ayubu ambiwa maneno haya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia? Si useme amen. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, wazee wa kanisa na wachungaji wote, kwa jina la Yesu na Wakristo wote mlio hapa, nasema mjue sana Mungu na utakuwa na amani. Tangu siku ile aliponijia akaye moyoni mwangu, sina shaka tena kwa sababu yeye. Jamani, msishangae kwamba huyu mchungaji anacheza ni vipi. Zamani acha nicheze. Aliye paralyze katika lugha ya Kiingereza wanasema hivi, inyoni ivuye kuburembo yikwa kule. Na mtu mmoja aseme amena. Maana yake ndege ikitoka kwenye ulimbo inakwenda mbali sana. Sasa baada ya Mungu Muhimbili wakapima. Nikikumbuka siku moja nikiwa kitandani siwezi kuinuka, miezi 7 niko Muhimbili siinuki. Wakanunua kiti kama hiki, na kile kiti kiliponunuliwa kile kiti kiliponunuliwa kikachongwa.
Yaani kila mmoja ataniona, sio? Kikachongwa hapa tundu, alafu ndoo ya lita 20 nakaa hapo, alafu ninainuliwa, alafu ninakaa nakalishwa, maana ninanyanyuliwa nakalishwa, alafu nikikaa, alafu ndipo choo kubwa na ndogo vinatoka. Kama sintashuhudia nitakuwa sijui Mungu anafanya nini. Sasa nimetambua kwa Yesu kuna raha. Woo!
DJs.
Yeah. Nafanya haja ndogo na haja kubwa. Mke wangu tungekuja naye leo, lakini kanisani, jamani, mimi ni Mpentekoste, si useme amena. Alafu upentekoste wangu sina EAGT, sina FPCT, sina MMPT, sina PEFA, sina nani na nani. Kinachomata kwangu ni kwamba nimesafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Halo? Ninatawazwa kama mtoto mdogo mwa hiyo Muhimbili. Mke wangu anafanya kazi hiyo. Ambaye hamjaoa muoe, muombe Mungu, na ambaye hamjaolewa muombe Mungu akupatie mume aliyeokoka na ambaye atakujali, akupatie mke aliyeokoka na ambaye atakujali. Unajua, lazima tuelezane. Utaniuliza hivi, we mchungaji unaleta semina leo, ndipo hiyo hiyo ukikutana na mfalme ndipo unaposema neno kwamba Bwana nataka hiki. Usije ukavaa namba 10 wakati wewe ni namba 5. Inaendeka hiyo? Hivi tuko pamoja? Ndugu yangu, kama mke atakuwa namba 10 na wewe ukawa namba 5, mwanaume utamezwa mpaka utachanganyikiwa. Si upokee? Wangapi wanasema napokea? Pokea. Na kama mume atakuwa namba 10 alafu wewe mke utakuwa namba 5, na kwambia utavurugikiwa. Sasa inahitajika namba 5 kwa namba 5. Si useme amena? Halo? Imeeleweka? Imeeleweka? Pokea kwa jina la Yesu. Ilitokeaje hiyo ajali? Mke wangu naye alikuwa amemaliza mwezi mmoja, nilimsafirisha tarehe 29 mwezi wa 8 kuelekea Muhimbili. Ilikwendaje? Akiwa na mjukuu wake amefika mlangoni. Baada ya kufika mlangoni hakujua kilichomshitua, akateleza, na alipoteleza yule mjukuu akaangukia kule, lakini hakuangukia kichwa na hakuumia, yeye akaangukia ubavu. Sasa 1 2 3 ya maumivu ikaanza kuja kupima Moweni, imeshindikana, kumpa rufaa mpaka Muhimbili. Muhimbili wanaona sijui kuna kitu, sijui figo, sijui bandama. Sasa mke wangu hayupo ha! Na tatizo hilo limetokea na siwezi kuinuka. Askofu Zakaria akaja pale kwangu akasema, akiwa na watu wengi, kwamba mtumishi mwenzetu amepata ajali, mke wake hayupo. Kwa njia yoyote ile ni vizuri tumsafirishe kwa ndege aende Muhimbili. Na kweli ikatimia, unabii huo ukatimia, tiketi ikakatwa, na ilipokatwa nikasafirishwa mpaka Muhimbili. Wachungaji wakanipokea hapo. Rusogi sio Rusogi wa zamani, yule aliyevunja madhabahu katika kuhubiri. Wanashangaa shangaa, ni Rusogi au ni ndoto? Hello? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Halo, ukimjua Mungu hata kama utapatwa na magumu. Imeandikwa hivi. Halo, niseme nisiseme? Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida. Na leo ninasema lile jaribu ulilo nalo si ya magonjwa tu, majaribu yako aina mbalimbali. Halo, alafu anasema pamoja na lile jaribu Nitawaachia mlango wa kutokea. Na Bwana anakuletea mlango wa kutokea. Na Bwana anakuletea mlango wa kutokea. Na Bwana anakuletea mlango wa kutokea. Halo? Nimeparalyze. Halo? Sasa siendi haja kubwa kwa kutumia kiti. Halo? Tuko pamoja? Hivi tuko pamoja? Mtu mmoja imekuja moyoni, alikuwa na tatizo, mke wake anamkoroga. Baada ya kumkoroga akaenda kwa mchungaji aliyemfungia ndoa. Jamani, tunasikilizana hapo? Alafu akasema, mchungaji, huyu mke uliyenifungia ndoa siku fulani akanikosea hivi, akaandika, akanikosea hivi, akaandika. Makosa makosa mengi. Waswahili wa tauni wanasema makosa kibao. Sasa mchungaji akamwambia hivi, nionyeshe na wewe ulipomkosea jinsi ulivyoandika. Sasa kwa sababu hukuandika ulivyomkosea na yeye alikukosea, msamehe na yeye nitamwambia akusamehe, halafu muanze upya. Neno la Mungu haliji bure hivi hivi. Kuna mtu anajaribu la namna hivyo kupitia ndoa. Pokea uponyaji wa Yesu Kristo aliye hai. Halo, hivi tuko pamoja? Sasa mke wangu akiwa Muhimbili, ndipo yakanipata na jaribu halikuwapata ninyi, ila lililo la kawaida. Pamoja na lile jaribu, nitawaachia mlango wa kutokea. Nakwambia hivi, Mungu atakuachia mlango wa kutoboa. Halo, tuko pamoja? Nimekaa hivi, madaktari, daktari wangu mmoja anaitwa Shadrack na wengine wengi tupale daktari. Na kumbe nilipoanguka, baada ya kuangukia kichogo, tayari uti wa mgongo ukapasuka na pingili zikaachana. Waliponiambia ya kwamba hakuna dawa nyingine hapa ni kupasua uti wa mgongo, daktari mwingine akaniambia usikubali habari za kupasuliwa kwa uti wa mgongo. Daktari mwenzetu nimpasua, sasa anajinyea hainuki. Aise, imani yangu ikaongezeka. Alafu jopo la madaktari nikaanza jopo la madaktari nikawaambia siwezi kupasuliwa uti wa mgongo, nitibu kadri mnavyoweza. Yaani wananiangalia, Rusogi sio Rusogi, kamesha kuwa karusogi. Mchungaji mmoja walipokuja kuniangalia, nasikia pale nyumbani kwangu, alipokuja, alipotoka nje, alafu nasikia akapiga makofi. Jamani, mnaniona? Akapiga makofi, ngo Rusogi haraba. Halo, maana yake Rusogi yani ameisha, hakuna ile force power ya kuinuka tena. Halo, nikiwa Muhimbili nimelala, naona niko ninahubiri kwenye madhabahu aina mbalimbali. Alafu nikamkumbusha Mungu, e Mungu, ni wewe mwaka wa 92 nilipokuwa Kasulu Kagunga kwa Anthony Bungwa, yule kijana wa miaka 15 aliyekuwa ameparalyze kabisa, ulimuinua. Ni wewe uliyemuinua, na mimi ninaomba uniondoe katika hali hii. Nikamuuliza Mungu, ni wewe nikiwa Kigali pale Rwanda, wakamleta Mume wake amekufa kwa ukimwi. Nikiwa ninahubiri, akapiga magoti akatamka katika lugha yao, ngondwaye ngondwaye mgera, manake ninaumwa ukimwi. Halo, nikamwekea mikono nikasema, kesho usije kwenye semina, tukutane jioni, nenda kwa hospitali kubwa ya hapa Kigali, halafu utaleta majibu. Mwanangu alipokuja akaleta majibu kwamba wamepima hawakuona sida, yuko anatembea tu anakimbia, hawakuona sida, hawakuona sida, ntibabonye sida, ntibabonye sida. Ni wewe, naomba na mimi uniguse, naomba na mimi unijibu. Si useme amen? Halo, niseme nisiseme? Kile unachokitaka leo utakipata. Mtu mmoja nikasikia kwamba hawezi kuendelea kupanga, nikawaendea nikasema, Bwana atawajibu na wawekea mikono mpate nyumba zenu, mpate nyumba yenu. Mumepata hamjapata?
Tumepata.
Tumepata.
Mlete soda sasa. Halo, Mungu ni jibu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu. Jamani, mtu mmoja aje anikamatie mic. Nilivyokuwa ninatembea, unaenda na wewe, natembea hizi wameandika, nainuka, tembea, tembea na wewe. Hakuna nguvu katika mifupa, hakuna nguvu katika misuli, hakuna nguvu katika nyama, hakuna. Shetani amevuruga. Imeshindikana. Halo, mtumaini Bwana katika njia zako zote, umkiri yeye naye atafanya. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu inua kidole kimoja, sema Bwana Mungu, naomba unifanyie kwa lile ninalolitaka kwa jina la Yesu, na useme amena. Bwana anakwenda kukufanyia. Chapia makofi ukisema Bwana unaenda kunifanyia. Halo, niseme nisiseme? Bwana ameniagiza leo ya kwamba jambo la kwanza kabla sijalisema, Yesu KRISTO katika Injili ya Yohana, halo, Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Open quickly, fungua haraka baba mwanangu. Sura ya 8 mstari wa 31.
Yohana sura ya 8 mstari wa 31.
Ehe.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ehe. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu rudia tena mwanangu, na upate sauti.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Ehe. Eh. Ehe.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ehe. Ehe. Endelea.
Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahim.
Ehe. Sema amena.
Amen.
Halo, uzao wa Ibrahimu uliyeko hapa, pokea neno la Bwana likae kwa wingi ndani yako. Yaani sikujua ya kwamba unazubaika namna hivi. Kama umeokoka, naomba uchangamkie dili na kumpigia makofi Jehova. Asante mwanangu. Akawaambia Wayahudi waliyemwamini, na anawaambia Wayahudi wa kiroho walioko kwa Mgunda, mji mwema Bethel, ninyi mtaifahamu kweli, Na hiyo kweli itawaweka huru, na kweli ikuweke huru leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Halo, ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11 ameandika hivi. Tayarisha mwanangu, Samueli wa kwanza sura ya 3. And the Lord said to Samuel, see, I am about to do something in Israel that will make everyone who hear in his tongue. Then the Lord said to Samuel, I am about to do a shocking thing. Hello? I am about to do a shocking thing in Israel. Ooh. Mtu aseme amena. Hivi kuna watu wanajua Kiha? Hebu inua mkono. Inua mkono. Hebu simama nikuone. Simama nikuone kama unajua Kiha. Si unanichelewesha sasa? Si unanichelewesha? Maana ninafanya utafiti kwa lugha mbalimbali. Nimefanya utafiti katika lugha ya Kiha imeandikwa hivi: Uhoraho abarira Samueli ati raba nzokora ikintu mu Bisirayeli kizova mwe uzocumva wese iminzerere izomuvuga mu matwi. Si mtu aseme amena. Halo? Kwa Kiswahili Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Yaani nasikia moto.
Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha.
Ehe. Ehe. Na mtu aseme amena. Angalia, nitatenda tendo Tanzania. Na Rusogi atakuwa ameparalyze. Nitamuinua na atatembea. Na kila watakayemuona watashangaa. Na kila watakayemuona watashangaa. Na kila watakayemuona watashangaa. Na Bwana anakwenda kutenda jambo kwa ajili yako. Bwana anakwenda kutenda jambo kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Halo? Kwa sababu analitenda kivipi? Biblia inasema maombi yake mwenye haki yafaa sana. Allah akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba akaiambia mvua, we mvua stop, stop, na ika stop. Mtu aseme amen. Na neno anatuagiza Yesu, utauambia mlima ng'oka, na ule mlima utang'oka. Halo? Mtaliambia hili linalotokea ambalo sio mpango wa Mungu, stop, na lita stop kwa jina la Yesu aliye hai. Halo, unataka Bwana akujibu? Kila mmoja anataka Bwana amjibu. Sema amen. Binti mmoja alikuwa amekomaa komaa. Amekomaa kweli kama Mariamu mama yake na Yesu alivyokuwa amekomaa. Halafu baba mmoja akatoka Amerika. Unajua hii miwani na yenyewe ikipata likizo haina mbaya. Maana inanizungua zingua tu. Hello? Sasa yule mama akawa kanisani. Ni binti mapema sana alfajiri anafagia. Anafagia alafu anapiga deki. Mtu kutoka Amerika. Alikuwa ni mama ni Mwafrika. Na Mwafrika aliyeenda Amerika akiwa ameokoka. Akaonyeshwa mama yuko anafagia kanisa. Akaambiwa yule ndio mchumba wako, atakuwa mke wako. Alafu akapanda ndege. Alipofika akaenda pale kanisani. Akamwambia mchungaji, nimeona mtu akiwa anafagia kanisani.
Na Bwana ameniambia ndiye atakayekuwa mke wangu na tutafunga ndoa pamoja na yeye. Hapo mchungaji akaguna. Jamani wachungaji, tukipata neno tutulie, tumuulize Mungu, kwa sababu yule kijana alikuwa very smart. Hivi tuko pamoja? Maana yake alikuwa yani sawa sawa. Hebu fungua kitabu cha Joshua. Joshua sura ile ya 5 mstari ule wa 9. Bwana akamwambia Joshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la Bwana litaitwa mahala pale pataitwa Gilgali hata hivi leo. Halo? Nakwambia Bwana anaenda kuviringisha aibu mbele yako. Si useme amina. Nakwambia Bwana anakwenda kuviviringisha vile vibaya vya shetani mbele yako, vinaenda kuondoka kwenye familia yako, vinaenda kuondoka kwenye mwili wako, katika jina malizia la Yesu. Halo, ninakwenda kuiviringisha. Bwana kaviringisha, na mtu aseme amena. Na akaviringisha. Hii nayo ilikuwa ya namna hii. Akaviringisha. Bwana na aviringishe na akuondolee. Halo, kuna kuviringisha kwa matatizo. Bwana na aviringishe. Halo, sema amen. Amka wewe usinzie katika wafu. Kuna usingizi ambao shetani anauleta kwa watu wa Mungu. Niseme nisiseme? Siku ya mafundisho hayupo kanisani. Siku ya kuomba hayupo kanisani. Vipi wewe umelazwa na shetani? Na kwa jina la Yesu, amka toka katika usingizi uliopigwa mateke na shetani, kwamba usije kanisani kufanya mafundisho na kufanya maombi. Kama unapokea, inua mkono, sema ninapokea. Halo? Kinachotakiwa ni kwamba siku ya maombi na siku ya mafundisho tuwe saizi hivi tulivyo. Sio sema amina. Na anatuandalia makao ili siku moja tumuone, tuimbe kuna mji kule ng'ambo ya mto. Haleluya. Tutavuka mto, alafu tutaanza kuimba kule mbinguni. Tunamwona Yesu mzima mzima, tutaimba hosana, tutaimba hosana. Watu wa mji mwema Betheli ya Rusogi na Mgunda mzee wao, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba hosana, tukizunguka. Si useme amina yenye kueleweka. Sasa ndoa ikatangazwa yule binti na yule kijana, tuko pamoja? Baada ya kutangazwa, yule binti alikuwa na rafiki yake. Sasa yule rafiki yake akaenda kwa mchumba wake yule aliyeenda Amerika, akasema, una habari, huyu mchumba wako ana hili, ana hili, anamnenea uongo ambavyo hana. Aha, ni hivyo. Yule mchumba ametoka Amerika akaenda kwa mchungaji. Mchungaji, kama ulivyosema kwamba ukaguna kwamba ni mzee utaweza, halafu sasa mimi ninaona kwamba nimwache, halafu mchumba wangu awe yule ambaye ni mdogo mdogo. Na mchungaji akatikisa, akaona sawa, uchumba ukavunjwa. Halo, na baada ya kwamba uchumba umevunjwa, akaanza uchumba na yule binti mdogo mdogo. Hebu sema dogo dogo wanapendwa na wengine wana madhambi, si useme amina?
Sasa ni kawaida tunapowafungia ndoa, ndoa, maana leseni ya ndoa ninayo. Sasa sikuishia uinjilisti, nilikataa kabisa mambo ya kuwa mchungaji, maana gombo lilikuwa linanitia nguvu. Wakati wako wanaimbiwa anamelemeta anamele vigelegele, from nowhere gari ikatokea ikamgonga yule binti dogo dogo na akafa papo hapo. Jamani, kuna mtu anaelewa somo? Akafa yule baba akamwambia mchungaji, naona nilikosea, nilimwacha mchumba wa mara ya kwanza, halafu nikaenda na wa pili. Naomba unifungue na uniombee msamaha kwa yule binti, ili ya kwamba nifunge ndoa pamoja na yeye. Hayo alo, binti mzee mzee akafunga ndoa. Sasa jambo la kwanza, lazima kuokoka. Halo, mimi mnanisikiliza watumishi wa Mungu? Lazima kuokoka. Sababu Yesu alimwambia yule mwanamke kahaba, Mungu ni roho. Sema amen. Hebu inua mkono namna hivi. Sema sana, Mungu ni roho. Sema mpaka na mimi nisikie, Mungu ni roho. Na wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Inua na mkono wa pili, sema e Baba. Sema sana, e Baba, kuanzia sasa hivi maisha yangu unifanye niwe kiroho kama unavyotaka. E Baba, mipango ya shetani inayoinuka juu yangu ipotelee mbali kwa jina la Yesu. Na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Naye mwimbio wake wa sifa, wampigie sifa katika roho na kweli, kwa jina la Yesu aliye hai. Kaa kiroho. Sababu gani? Saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Even today, hata leo anaweza akaja. Baya zaidi, waimbaji mahala fulani wakachumbiana, walipochumbiana wakaona ya kwamba hawana pesa ya kufunga ndoa. Una hela hauna hela, one wachungaji, tutaifunga hata kwa kula mandazi, na wala hautakula mandazi. Nyerere anasema utajiri wa mtu ni wale waliomzunguka. Sasa wewe si umezungukwa na kanisa? Halo? Na yule mwimbaji mwanamke alikuwa ni mgongaji, alikuwa ni mgongaji, akagonga akagonga, wamepatana, wakimaliza ibada Jumapili, halafu watafanya shortcut, na wakafanya shortcut, na mbaya zaidi mama yake na yule mwanaume na yule kijana alikuwa ni shemas, na akaambiwa kwamba leo ninachukuana na fulani, na anatengeneza na kuku ili amepata mkamwana, alafu akachukuana. Ilipofika saa 8 yule kijana akamwamsha yule mwanamke ambaye waliofanya ule ni uzinzi, sababu wanajidai Jumapili wataenda vitenge, wamepiga vitenge, alafu wanaenda wanapiga vitenge, alafu wanaenda wanapiga magoti, wanapiga magoti mbele ya mchungaji, tumetenda dhambi, tusamehe. Na mchungaji anawaombea. Jumapili haikufika, ana kijana anamwamsha saa 8, anamwamsha yule binti, wameisha zini. Kumbe baada ya kuzini yule binti alifariki dunia. Neno linasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Shika sana ulicho nacho na mtu asikudanganye.
Nazungumzia habari za wokovu. Si mtu aseme amen. Wapendwa wana wa Mungu mlioko mji mwema Betheli, simama kiroho, sio kusimama kidini kwamba mimi sijui ni Assemblies. Hapana, simama kama mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa damu ya mwana kondoo. Neno la Bwana, na neno la Bwana likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Halo, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyepoteza uzaliwa wake wa kwanza, hata alipotafuta kwamba aweze kutubu ile nafasi ya kuipata. Shindana, mshike sana elimu, asiende zake, maana yeye ndiye uzima. Halo, hebu inua mkono, sema Baba, sema sana Baba, nakushika wewe, elimu ya wokovu, nisaidie maisha yangu yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nisaidie maisha yangu yote, nisaidie maisha yangu yote, nisimamishe, nisimamishe kiroho kama upendavyo. Yesu, nisimamishe kiroho kama upendavyo, kwa jina lako Yesu. Na mtu mmoja aseme amina. Katika Wagalatia sura ile ya 6, usisome na kusomea. Paulo anaandika, tangu sasa mtu asinitabishe, maana nimepokea mwilini mwangu chapa za YESU KRISTO. Hello, open the Bible and then read please. Fungua Biblia, Galatia sura ya 6 mstari ule wa 17. Fanya haraka.
Wagalatia 6 mstari wa 17.
Ehe.
Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Kristo.
Ehe. Na mtu aseme amen. Si mtu aseme amina. Hebu nitazame. Halo? Tangu nyakati za Yohana hata sasa ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Biblia inasema kwa bidii, si kwa ulegevu. Lazima uwe na bidii, lazima ufunge ulegevu katika jina la YESU KRISTO aliye hai. Hebu inua kidole kimoja, fanya hivi kwa jina la YESU KRISTO. Si useme sana, kwa jina la YESU KRISTO. Ewe uregevu, toweka kwa jina la Yesu. Ewe uregevu, toweka, kwa sababu tangu sasa nimepokea chapa za YESU KRISTO mwilini mwangu kwa jina la Yesu. Nasema chapa za YESU KRISTO ziwe pamoja na wewe milele na milele. Nasema nguvu ya YESU KRISTO iwe pamoja na wewe milele na milele. Kama Yesu alivyoshinda nawe ukashinde katika jina la YESU KRISTO wa Nazareti. Halo, kuna bombastic ya nguvu ya damu ya mwana kondoo ambayo imeandikwa katika Isaya 54, Isaya 54, fungu haraka. Isaya 54 mstari wa 17, Isaya 54 mstari wa 17, si ufanye haraka. 54 Reina robo shikanoria rababa. Isaya 54 mstari wa 17, soma haraka.
Isaya 54 mstari wa 17.
Ehe.
Kila silaha itakayofanyika juu yako.
Hey. Ngoja, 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 ngoja. Sema amen.
Amen.
Si unitazame, acha kupekua Biblia, utakwenda kupekua nyumbani kwako. Hiyo ninakupa homework, kazi ya kufanya katika maisha yako. Kila silaha, sema amen.
Amen.
Kila silaha itakayofanyika juu yako, soma.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Na mtu aseme amen. Kila silaha itakayofanyika juu yako mwanamke, kila silaha itakayofanyika juu yako mzee wa kanisa, kila silaha, kila silaha, kila silaha Inayonifuatilia haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Piga na kigelegele sasa. Oh. Turi mugati na Yesu, tukinoma, tukinoma, turi mugati na Yesu, tukinoma, tukinoma. In Jesus Christ, rejoice, rejoice. Uri mw'ijambo ry'Imana, umunezero, umunezero. Ukiwa ndani ya Yesu, tuna raha, tuna raha. Rabo shono, rabo sikana, raba baba baba baba. Furahi katika Bwana, maisha yako yote furaha ijae. Nyuma yako kuwe jeshi la mwanakondoo, mbele yako kuwe jeshi la mwanakondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Halo.
Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Si unitazame, hata kufungua utafungua baadaye. Halo, si ninakwambia hata kufungua, sikiliza neno tu. Andika Isaya 40, unaandika Isa, ukiona unaandika Isa, sio Isa, sio Isa bin Mariam, yule wanayemsema. Sisi ni Yesu tu. Sioshi damu, sioshi dhambi zangu, ila damu yake Yesu. Haleluya. Halo, tunaoshwa dhambi kwa damu ya Yesu. Halo, go on please.
Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope,
Na mtu aseme amen. Usiogope, piga amina na vigelegele.
usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Sema amen.
Nitakutia nguvu.
Nasema amen.
Amen.
Hebu inua mkono. Sema e Mungu wangu.
Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, tie nguvu,
Sema sana, e Mungu wangu. Nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu Mungu wangu. Piga kelele na makofi yako, amen. Pokea nguvu ya Mungu aliye hai maisha yako.
Naam, nitakusaidia.
Jamani, hey. Watu wa Mungu hey. Watu wa Mungu hey. Bwana atakusaidia. Halo? Bwana anakusaidia. Bwana anatusaidia.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Watu wa Mungu sema amena.
Amen.
No, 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 ni kweli nitakushika kwa mkono wa kuume. Bwana na akushike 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 kwa mkono wa kuume, wa kuume. Haleluya. Lile hitaji ulilo nalo Bwana anasema anakwenda kukujibu. Sema amen. Umekuwa na hitaji kwa muda. Sema amen. Sikwambii niambie ni shida gani, ni hitaji gani, unajua Mungu.
Amen. Ndiyo.
Kiri na Bwana apitie kwenye uso wako, pokea majibu. Nimetoka Muhimbili, inaonekana kuna nguvu ya kuzimu iliyokuwa imepangwa na shetani. Mama ameweka maji bafuni, wakati ule ni vigumu, na nachukua maji najimwagia, ikatoka kobongo juu ya bafu from nowhere. Instead, baada ya kugonga kichwa mwanangu, ilipiga simenti. Imeandikwa na nguvu za Mungu. Siwezi kusema mengi ndani ya kanisa, kuna wengine ni washirikina. Kwa taarifa maalum, niseme nisiseme? Kama kuna mtu Anamchanganya neno la Mungu na uongo wa ushirikina. Kuanzia leo acha. Nasema kuanzia leo acha. Hiyo ni siri yako. Yesu alimwambia yule kahaba, nani aliyekuhukumu? Amemkamata anazini. Alafu akaambia hivi, asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza abonde mwanamke kahaba wa namna hii. Mbaya zaidi kuna kuonea. Kwa nini umlete mwanamke kahaba na alikuwa anazini na mtu mwenye ndevu? Mwenye ndevu umemweka wapi? Unamficha tu. Hata kanisani wanaweza wakawepo. Biblia inasema usiwe na miungu mingine, usizini. Mchungaji lingine wakalikamata liko linapiga densi na mwanamke asiyekuwa wa kwake na lilifukuzwa kazi. Mungu akatoa vitanda, toka toka. Halo, kuna mtu anasaidika hapa? Kuna mtu anasaidika? Nao walionichukia nimewakatalia mbali. Si useme amen. Unajua wanaokuchukia wengine huwajui. Tuko pamoja? Wanaokuchukia wengine huwajui, na mimi siyajui, siwajui. Niendelee hapa, ninaendelea, ninaingia kwenye kipengele cha ufundishaji. Maana kabla ninahubiri, kabla sijasoma ilikuwa ni kuhubiri tu, na mzungu mmoja kanishauri kwamba Rusogi, unahubirishana vizuri, uende chuoni. Nikaenda chuoni nikapata certificate ya theology, nikapata diploma ya theology, nikapata degree ya theology. Achana na dhana ya kwamba Roho Mtakatifu anatosha tu. Hello? Niseme nisiseme? Sio Roho Mtakatifu, usimzingishie Roho Mtakatifu. Kulikuwa na vyuo vya manabii, lazima uende chuoni usome kwa jina la Yesu. Si useme amina. Kwa msaada wa Mungu tunaruka ukuta. Wangapi unataka Bwana akurudishe kuta? Nazipanua, nazipasua kuta zote zilizoko mbele yako. Sema kwa jina la Yesu. Ewe kuta za shetani, ninakuruka sasa. Sema amena. Halo, si useme amen. Yule Mungu aliyepasua ukuta wa Jeriko ukabomoka chini, leo anakwenda kuangusha kuta zinazokufuatilia wewe na zibomoke kwa jina la Yesu. Unalala unaota vindoto vya hovyo hovyo, Bwana na akuondolee kuanzia leo. Halo, unayelala na unaona unaziona ndoto za kiajabu ajabu, pokea nguvu ya ushindi. Badala ya ndoto upate maono ya Mungu. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Unalala unaona vindoto vya kiajabu ajabu. Sema amen. Sema amen. Uko wapi unaona vindoto vya kiajabu ajabu? Hebu inua mkono. Ha! Ha! Bwana hasemi uongo. Inua mkono. Maana ameniambia kuna watu wanaona ndoto za vitisho vya kiajabu ajabu. Tunazichana kwa jina la Yesu. Nasema tunazichana kwa jina la Yesu. Nasema tunazifunga kwa jina la Yesu. Inua mikono yako miwili. Sema kwa jina lako Yesu, mpango wa shetani unaonijia kwenye ndoto kuanzia sasa na kufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoto chafu kwa jina la Yesu, wawangaji kwa jina la Yesu, wachawi kwa jina la Yesu, potea mbele yangu, potea mbele yangu, potea mbele yangu kwa jina la Yesu, potea mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mchawi, Nguvu ya giza toweka kwa jina la Yesu. Sema amena. Halo, jaribu, Bwana anakwenda kuwa pamoja na wewe. Mawazo yanakuzidi, Bwana anakwenda kukuondolea mawazo ya kukuzidi, anakuletea akili safi. Sema amena. Hebu soma mstari 41 na mstari ule wa 15. 41 mstari ule wa 15.
Isaya 41 mstari wa 15.
Ehe.
Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia.
Hey. Sema e Bwana, inua mkono, sema e Bwana, naomba unifanye kuwa chombo kikali cha kupulia.
Bwana, ee Bwana, naomba unifanye kuwa chombo kikali cha kupulia.
Chapia Bwana makofi. Glory be to God. Ehe, umemaliza?
Bado hujafika mwisho.
Ehe.
Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia, chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga.
Ehe. Ehe. Na mtu aseme amen. Bwana na akufanye kuwa chombo kikali. Bwana na akufanye milima inayokuzunguka akaiyeyushe. Sema amen.
Amen.
Bwana anakwenda kukufanya kuwa chombo kikali. Sema amena. Pokea kuwa chombo kikali. Pokea kuwa chombo kikali kwa jina la Yesu aliye hai. Unapokea chombo kikali kwa jina la nani? Yesu. Unapokea chombo kikali kwa jina la nani? Pia tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja. Ndaraboshikarabosakanoriya. Bwana na akufanye kuwa chombo kikali. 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 Bwana na akufanye kuwa chombo kikali katika jina la Yesu Kristo. Tazama, wote waliokuonea hasira juu yako watataharika na kufadhaika. Watu washindanao na wewe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao na wewe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kilichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako hawatakuwa kitu. Vita ulionayo Bwana na kushindie. Funika macho yako, inua mikono yako miwili, usinitazame, sina cha kukupa mimi wewe. Jimimine mbele za Bwana, naye anakwenda kukuinua. Kabla ya kuombea upako wa kipekee, naomba inua mikono yako miwili. Naomba ufunue macho unitazame. Fungua macho unitazame. Fungua macho unitazame. Sema maneno haya: Bwana Yesu, popote pale nilipokwenda kinyume na wewe, Yesu Mwokozi, samehe uovu wangu. Nilifanya dhambi kwa njia ya mawazo, kwa kusema, kutenda, kwa njia ya siri. Nisamehe, futa kabisa kila kosa nililolifanya. Hebu funika macho yako, futa kabisa, sema sana, futa kabisa kila kosa nililolifanya, kosa la siri, unanijua wewe. Nisamehe, nisaidie, nisifanye tena, niwe mtu mpya, ili ukija leo au nikifa leo niende mbinguni. Natamani kuingia mbinguni tu. Baba, nisamehe, nifanye kuwa chombo kikali cha kushinda dhambi, chombo kushinda majaribu, chombo kushinda dhambi, chombo kushinda mitego.
Maisha yangu yote niwe na wewe, maisha yangu yote nifanye mapenzi yako, maisha yangu yote nifanye mapenzi yako. Unioshe kwa damu yako, unioshe kwa damu yako. Kuanzia leo niwe mpya, niwe mpya kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Roho ya ushindi iwe na mimi maisha yangu yote, nikakuone Bwana, kwa jina la Yesu. Baba, Baba, kila silaha inayoinuka juu yangu uiondoe kwa jina lako, nifanye niwe mpya kiroho, niwe mpya kimwili, niwe kiroho, kimdomo niwe kiroho, kimawazo niwe kiroho, kimatendo maisha yangu niwe kiroho, kwa jina la Yesu uliye hai, kwa jina la Yesu. Yesu, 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 nishindie Yesu, nishindie Yesu, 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 nishindie maisha yangu yote. Yesu, usinipite. Yesu, usiku usinipite, mchana usinipite, asubuhi usinipite. Yesu, Yesu, nipe kibali, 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 kibali chako, kibali chako. Maisha yangu niwe na kibali, niwe baraka kiroho, kimwili, semi zangu ziwe za kiroho kwa jina lako. Asante kunisamehe. Kinachobakia ni kutuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Udhaifu ulio nao wa magonjwa, udhaifu wa kila namna, amini tu leo unakuondokea kwa jina la Yesu. Natamka udhaifu ulio nao leo unakuondokea kwa jina la Yesu. Natamka umaskini unaokufuatilia leo unaondoka kwa jina la Yesu. Natamka unafanya kazi haiendeki vizuri, na iondoke hiyo hali kwa jina la Yesu. Natamka majaribu yanayokujia yasikupate kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Nguvu ya kushinda na itawale maisha yako yote. Sema amena. Mkono wa Bwana usiopungua uwe pamoja na wewe. Natamka mkono wa Bwana usiopungua uwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Na useme amen. Mwanaume unaumia sehemu ile ya tumboni, sehemu ya kitovu, kuna nguvu ya Mungu inakushughulikia kwa kuondoa hali hiyo. Uko wapi? Njoo hapa, fanya haraka, acha kupiga magoti. Simama, weka mkono hapa, mtazame. Kama Mungu uishivyo milele, upako wako wa msalaba na uingie kwenye sehemu hii anapoumia. Mamlaka ya kuzimu unayemfuatilia, chomoka katika jina la Yesu, chomoka katika jina la Yesu, chomeka, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Utukufu wa Bwana na damu ya mwanakondoo ikakufurike Ndani ya tumbo lako. Asante Yesu kwa uponyaji wako. Amen.
Amen. Amen. Asante Yesu kwa uponyaji wako katika maisha yangu. Asante kwa uponyaji wako. Amena.
Nguvu ya Mungu iwe ndani yako. Nguvu ya Mungu ikuhudumie kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amena. Halo.